Karibu tuendeleze hadithi ya mashimo ya Mfalme Suleimani sehemu ya 5. Katika sehemu iliyopita tulisha sehemu inayosema hivi:
Kutoka hapo ni mwendo wa siku 3 kufikia jumba la mfalme. Basi amue Gagula, nawe niombe dua. Kwa heri Jose da Silva, aliandika hivyo.
Karibu kwa mwendelezo. Nilipokwisha soma barua na kuonyesha ile nakala ya ramani iliyoandikwa na yule mzee kwa damu ya mkono wake, wakanyamaza kimya kwa ajili ya kustajabu kwao. Baadaye Bwana Godi akasema, lo, nimezunguka dunia mara mbili, tena nimefika bandari nyingi, lakini sijapata kusikia hadithi kama hii hata vitabuni. Bwana Henry akasema, ni hadithi ya ajabu Bwana Quatermain. Natumai unajaribu kutuhadaa. Najua kwamba watu huzani kuwa si vibaya kumhadaa mjinga. Niliposikia hivi nikauzika. Nikatoa karatasi nikaiweka mfukoni, maana sikupenda kuzaniwa kuwa ni mmoja wa wale wanaopenda kusimulia uongo na kuwahadisia wageni habari za kuwinda na mambo mengine ambayo hayakutokea kamwe. Basi nikamjibu nikasema, kama unafikiria hivyo basi mambo yaishi hapa hapa. Nikasimama nikataka kwenda zangu. Bwana Henry akaniwekea mkono wake begani kwangu akasema, kaa Bwana Quatermain, niwie radhi bwana, usiuzike, kwani naona kuwa hupendi kutuhadaa, lakini hadithi yenyewe ni ajabu mno, hata kwanza niliona ni vigumu kuisadiki. Basi ndipo nilipoanza kutulia kidogo, maana nilipofika niliona kuwa si vibaya kuwa yeye hawezi kusadiki hadithi. Nikamwambia, tutakapojali wa kufika Durban utaona ramani asili na maandishi yake, lakini bado sijakuambia habari za ndugu yako. Nilimjua yule Jim aliyekuwa pamoja naye. Yeye ni Mbechuana, mwindaji hodari, tena ni mtu mwenye busara sana. Siku hiyo Bwana Neville alipoanza safari yake, nilimwona Jim amesimama karibu na gari langu akisokota tumbaku yake. Nikasema, Jim, safari hii unakwenda wapi? Kuwinda ndovu? Akajibu, la, tunakwenda kutafuta kitu kinachotafutwa sana zaidi ya pembe za ndovu. Nikamuuliza, je, kitu hicho chaweza kuwa ni nini? Ni dhahabu? Akacheka kisha akajibu, sio bwana, ni kitu kinachotakiwa zaidi ya dhahabu. Basi sikumuuliza neno tena, maana sikupenda kuonekana kuwa ni mdaku. Baada ya Jimmy kuisha kusokota tumbaku yake, akasema, bwana, sisi tunakwenda kutafuta almasi. Nikasema, almasi? Lakini mbona unafuata njia ambayo si njia kwenda huko? Kwa nini hukufuata njia inayoelekea kwenye mashimo? Akajibu, bwana, umepata kusikia habari za mlima wa Suleimani? Nikamjibu ndiyo. Akaniuliza, umesikia habari za almasi zilizoko huko? Nikamwambia, ni upuuzi tu. Akanena, si upuuzi. Wana maana namjua mwanamke aliyetoka huko, naye alifika Natal pamoja na mtoto wake. Akaniambia lakini amekufa sasa. Nikamjibu, wewe na bwana wako mkijaribu kufika nchi ya Suleimani hamkosi mtaliwa na tai. Akacheka akasema, labda bwana, mtu amezaliwa naye atakufa, nami ningependa kutembea katika nchi ngeni, maana ndovu wanakwisha katika nchi hii. Nikasema, haya, tutaonana. Baada ya nusu saa nikaona gari la Neville likitoka, na baadaye kidogo Jim akarudi mbio akasema, kwa heri bwana, kwani sikupenda kuanza safari bila kuagana nawe. Ninaona labda umesema kweli ya kuwa hatutasafiri kwenda kusini tena. Nikamuuliza, je, Jimmy wasema kweli? Bwana wako amesema kuwa anakwenda mlima wa Suleimani, au sivyo? Akasema, ni kweli bwana, maana aliniambia kuwa imempasa jaribu kuchuma mali kwa njia yoyote ile. Basi ni afadhali ajaribu kutafuta hiyo almasi. Nikasema, vema Jim, lakini ngoja kwanza, nataka uchukue barua hii, lakini lazima uahidi kuwa hutampa mpaka nifike Inyati. Kufika Inyati ilikuwa ni mwendo wa maili kama 100 hivi.
Basi akaahidi hivyo, nami nikachukua karatasi nikaandika maneno haya: kwa hiyo atakayekuja apande seruji ya ziwa la kushoto la Sheba mpaka fike penye titi, ambapo kwa upande huu wa kaskazini pana njia kuu iliyotengenezwa na Suleimani. Basi nikampa, kisha nikamwambia, sasa utakapompa bwana wako barua hii, mwambie afuate sana shauri lililomo humu, wala usimpe sasa barua hii, kwa sababu sipendi arudi kuja kuniuliza maswali mengine ambayo sitaweza kuyajibu. Haya, nenda. Basi Jimmy akaitoa barua akaenda zake. Na hayo ndiyo yote ninayoyajua juu ya ndugu yako Bwana Henry. Lakini nachelea sana kuwa Bwana Henry akasema, tazama Bwana Quatermain, mimi ninakwenda kumtafuta ndugu yangu. Nitamtafuta hata mlima wa Suleimani, hata nitaupita ikiwa ni lazima, mpaka hapo nitakapomuona au mpaka hapo nitakapohakikisha kuwa amekufa. Je, utafuatana nami? Nimekwisha sema kuwa mimi ni mtu wa taratibu kweli, na pengine ni mwoga kidogo, na haya yalinitia hofu, maana safari kama hiyo iliyokusudiwa nilibaini kuwa ni kufa tu. Na tena jua hivyo nina mtoto anayenitegemea mimi, kwa vile sipendi nife. Basi nilijibu, hapana bwana, asante sana, lakini naona ni afadhali nisiende. Sasa mimi ni mzee, siwezi kusafiri safari ya kubahatisha hivyo, na tena naona mwisho wetu utakuwa kama ule wa rafiki yetu Silvestre. Mtoto wangu ananitegemea sana mimi, basi kwa hivyo sina haki ya kujitia katika hatari. Basi wote hapo wawili, yani Bwana Henry na Bwana Godi, wakahuzunika sana. Bwana Henry alisema, Bwana Quatermain, mimi ni tajiri sana, nami nimenuia kusafiri ili nimtafute ndugu yangu. Na kadhalika, waweza kutaja mshahara wowote utakao, nami nitakupa kabla ya kuanza safari. Tena nitahusia kuwa tukipata na ajali, mtoto wako atazamwe. Mradi sasa naona kwa maneno hayo utaweza kutambua jinsi tunavyokuhitaji wewe ufuatane pamoja nasi. Tena ikiwa kwa bahati tutavumbua mahali pale palipo na almasi, basi hizo zitakuwa shirika wewe na Bwana Godi, mimi sizitaki. Vile vile ikiwa tutapata pembe za ndovu, waweza kutoa ushauri na kufanya mapatano yoyote yale yanayokupendeza. Na tena gharama zote za safari ni juu yangu mwenyewe. Nikajibu, yaani huyo ni Bwana Quatermain akijibu, Bwana Henry, maneno yako ni mema kweli kweli, lakini lazima niyafikirie kwanza, maana mimi sina mali nyingi. Pili, kwa sababu najua kuwa ni kazi kubwa sana. Basi nipe nafasi nipate kuyafikiri zaidi, nitakupa jibu kabla hatujafika Durban. Bwana Henry akasema, vema. Nikamwambia kwa heri, nikaenda kulala. Nilipolala nilimwota yule marehemu Silvestre na almasi. Ilikuwaje alivyomuota? Usikose katika makala hii sehemu ya 6.